Askofu, karibu sana katika makambi yetu, na nikukaribishe pia usogee hapa mbele usalimiane na ili kusanyiko. Waimbaji watakuwa mahali fulani, lakini nafikiri wangekuwa mahali ili wasikie na kumuona mzee wa upako Mchungaji Anthony Lusekelo, alafu hatimaye watakuwepo hapa kwa ajili ya kuimba. Sasa mkikaa nyuma huko mtaishia kusikia wala hamtamuona, lakini karibu sana askofu.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Asante sana Mchungaji Petro Mganda kwa kukubali kuwa sehemu ya ibada hii ya makambi. Labda kwa dakika chache tu niseme mimi ni mzaliwa wa Iringa. Nilizaliwa Iringa miaka 50 iliyopita. Zaidi ya miaka 50 iliyopita. Lakini nilianza uchungaji huu mwaka 83 Iringa mjini. Lakini katika utumishi wangu wa Mungu huu, Mama G. White ana mchango wa 70%. Sio 10, 70. Na nimesoma chuo cha Biblia cha Morogoro Sauti ya Unabii mwaka 84. Na nilifaulu vizuri sana. Kwa hiyo Mungu alitumia sana vitabu vya Mama G. White kunijenga tangu mwaka 75. Na nilikuwa miongoni mwa wahubiri wa makanisa ya Sabato Malangali. Tulifungua makanisa kule mwaka 85. Ilikuwa ni machanga, lakini nilishiriki kufanya kazi ya Mungu kule. Kwa hiyo kwa ufupi mimi ni msabato mwenzako. Kwa hiyo kiukweli kabisa kibibilia siku yetu ya ibada ni Jumamosi. Sasa msije mkaandika huko kwa mzao upako wa msabato. Kwa hiyo najisikia niko nyumbani. Najisikia niko nyumbani sana tu. Kanisa letu pale Iringa mjini la Sabato lilikuwa pale Gangilonga. Pale ndio pakawa pana mchungaji wetu miaka ya 80. Kwa hiyo niko nyumbani, watu wa Mungu. Kwa ufupi, bila kupoteza muda, sababu nimeona hapa watumishi wa Mungu wengi, wazee wa kanisa, waimbaji wa kwaya, kazi yenu ni njema. Yesu akirudi mtalipwa, mtavaa taji. Msivunjike moyo, fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo wote. Hakika yake mtaona wema wa Mungu. Ningependa niseme kwa uchache kabla sijamrudishia mchungaji Mike. Sitachukua muda mrefu, dakika chache tu, mbili tatu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20. Ningependa maneno haya Mtume Paulo niache kama alama kwa watumishi wa Mungu kwenye kambi hili la Kibamba. Kama leo tutapanda ikilia au tukitangulia mbele ya haki, basi maneno haya utayakumbuka kwamba mzee Upako aliposhiriki ibada yetu ile ya makambi alisema haya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 na mstari wa 18 wa 17. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yalionipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikuweza kujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali nilifundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vinaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu yoyote, kwa maana sikujiepusha na kuhubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kwa uangalizi wake, mpate kulisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Najua kuwa mimi baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wanene mapotofu, wavute wanafunzi wao waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lake la neema ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika na mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja na mimi. Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hii imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu aliyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo ukifika nyumbani na wachungaji wako hapa na Roho Mtakatifu yuko na wewe, atakusaidia kutafakari maneno haya kwa kina. Litunze kundi, jitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata kuja hapa tu kwenye makambi kama hivi, Mungu anahesabu amemtumikia. Amemtumikia. Hata kukaa kusikiliza maneno la Mungu, wamemtumikia. Ifanye kazi hiyo bila kuchoka. Lakini zaidi ya yote tuzidi kuombeana, na yote tuzidi kuombea nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Amen. Amani na utulivu. Lakini pia sasa hivi kuna wimbi la watu wa Mungu kutangatanga. Usitangetange, baki Sabato. Ehe. Ukisikia sijui injili iko jangwani, msiende. Iko wapi? Msiende. Siku na nabii amezuka na upako wapi? Baki hapa. Upako ni mtazamo wako tu. Ukimwamini mtumishi wa Mungu Peter hapa, Petro, ukiwa na mtazamo sahihi, Mungu atamtumia kwa ajili ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu alimuita ana upako wa Roho Mtakatifu. Ni mtazamo wako tu. Na mimi naamini kwa upako wa Sabato mnaongoza. Kwa hiyo usitange tange. Wewe baki hapa, kama hapa Kibamba, kokote kule baki. Pangu ukija nitakufukuza. Sasa rudi Kibamba, pumbavu. Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye hai.